Nimekusikiza the short history behind this church. It is actually touching. And this is what it shows that kila kitu kinakuwa na mwanzo. The only thing you need to do is to be prayerful, persistent towards achieving your target. There is a meaning of the word push. P-U-S-H. It means pray until something happens. Hadithi yenye umenakili hapa, it has shown clearly that muko na Mungu. You have progressed from the ground that shows you are heading somewhere. Na yenyewe ukasema ni heri ukuwe na nini? Ukuwe na Mungu kwa safari ya vile vitu vyote unavyovitenda. You don't need to have a godfather, but you need to have God. It is the same thing I think I can apply in this journey of my politics of Nakuru Town West. I don't have a godfather.
Yes.
I have God.
Amen.
And I have you also. Ndio maana nikaona leo hii niweze kuja tushirikiane na nyinyi, tujuane na nyinyi, niwaelezee azma yangu, muweze kuwa mabalozi wangu katika safari hii. Munishike mkono nifike pale, na mimi pia nitawashika mkono. Niko katika safari ya kutaka kuleta mabadiliko kwa bunge letu la Nakuru Town West. We need to update the leadership that can be able to fit the current society with the current generation. We understand resources can be limited, but we must not be limited with ideas. Kama kuna kanisa singekuwa sinastahili pia kusaidiwa, this is one of the church.
Oh, yes.
It shows how Wakristo, you are determined, washirika, to pray, kumuomba Mungu, besides and regardless the environment you are praying. But I understand one time, one day, God is on the way answering your prayers.
Amen.
So remain focused, remain determined, you will achieve. Na mimi nimeona hii, we need to do something so that you can be able to complete.
Oh, yes. Amen.
Before I finalize saying one or two things and make my contributions of the day, I also want to say that I am a neighbor here. I come from Kapkures, hapa Ingobol. Mimi sio mgeni Nakuru, nimesomea hapa, nimeishi hapa. Mother, I think some years down the line, 2006, 5, 7, I was along your neighbor hapo Vari Studio. Mbele nilikuwa naishi hapo nikisoma Egerton University. It has revolved from where I was. I also stayed in Kaptembwa in a single room, raising a rent of 1,400. It was also difficult. I remember nikifungiwa nyumba for 3 months in arrears. Na agency ilikuwa inaitwa Shining Star iko Mosop. That one tells us that we must remain focused, determined na tuwe na Mungu, yote yawezekana.
Yes.
Na nawahakikishia, if you remain With the unity you have shown in terms of being prayerful, hii church tutaibadilisha. Na pia count on me kama mshirika wenu kwa hii safari. Na anajua leo hii mkitoka hapa nitakuwa through viongozi wenu, Pastor Caro, Pastor Smart. I know behind your church there is a congregation. Pia washirika hao wa siku ya leo, I will have dispatched a team of ambassadors for my political journey.